Amina, haleluya. Amina. Unaweza kuinua mikono yako ishara ya kusalenda mbele za Mungu. Mabilioni ya watu yatakusanyika kusifu na kukuabudu, Mfalme wa wafalme. Mabilioni ya watu tutakusanyika kusifu na kukuabudu, Mfalme wa wafalme. Mabilioni
Milioni ya watu
yatakusanyika
yatakusanyika kusifu na kukuabudu,
kusifu Mfalme wa wafalme.
Mfalme wa wafalme.
Mabilioni
Milioni ya watu
yatakusanyika kusifu na kukuabudu,
yatakusanyika kusifu na kukuabudu,
wewe mfalme wa wafalme.
Mfalme wa wafalme.
Mabilioni oh, yatakusanyika mbele zako Bwana, nisaidie nikawe miongoni mwao. Wewe mfalme wa wafalme. Oh, maelfu kwa maelfu, oh, watashuka mbele zako wakiimba wimbo mpya, haleluya. Maelfu kwa maelfu watashuka mbele zako wakiimba wimbo mpya, maelfu kwa maelfu watashuka mbele zako Bwana wakiimba wimbo.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai, peke yako tumeinama mbele zako, peke yako e Bwana, uliko uliyeko, tumetuvusha kwa namna nyingi sana, umetupa upendeleo e Bwana, hata kufika siku ya leo ni neema yako. Tumeshuhudia ndugu zetu wakizikwa, tumeshuhudia ndugu zetu wakiwa kwenye shida mbalimbali, wengine e Bwana wamefungwa, wengine e Bwana kila namna tofauti tofauti, lakini sisi e Bwana umetupa upendeleo, umetupa neema. Sio kwamba tunaomba sana, sio kwamba tunafunga sana. Oh Baba, ni neema yako. Tazama watoto wako tumekusanyika mahali hapa, tunahitaji mkono wako ukawe pamoja nasi. Tumesikia unabariki, tumesikia unaponya, na sisi Bwana hizo shuhuda tulizosikia kwa wengi tunatamani nasi, tunatamani nasi Bwana tukatoe na sisi hizo shuhuda. Tunatamani nasi Bwana, siku ya leo tumekuja kwako, tumekuja kwako Bwana, hatujaenda sehemu nyingine, hatuna madhabahu nyingine zaidi ya kwako Bwana, na ndio maana siku hii tunajizabihu kwako Baba, katika jina la Yesu. Nami mtumishi wako sijafaa kitu mbele zako, ninavunjika kabisa kwenye kiti chako cha enzi, nikihitaji Bwana nitumie kama chombo kwa ajili ya watakatifu wako, ili wasikie habari njema, ili wasikie neno lako Baba. Katuponye, Siku ya leo wengine wamekuja wana shida mbalimbali, wamesikia ya kwamba Baba uko mahali hapa unaponya. Oh, tuna uponyaji, uponyaji upo kwako, hatuna namna nyingine, lakini yote yapo kwako Bwana. Tufunike na wingu la mishara na miujiza, tufunike wa wingu la upako wako. Yeyote Bwana atakayejenga shauku ya kukutana nawe usimwache Baba, ukamguse Baba, ukamponye. Aliyekuja ni msaifu akarudi ameponywa, aliyekuja hana amani akarudi Bwana anayo amani, katika jina la Yesu. Baba, tufunike na mamlaka yako ya kiungu, in Jesus name. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Uwepo wa Bwana uko hapa saa hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yes. Basi chukua kiti chako, kaa kwa utulivu, usitoke toke nje. Usitoke nje kama huna sababu za msingi. Kama ni simu, weka kandege hapo kwa ajili ya utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana haja na wewe. Kama huna haja na wewe na Mungu, uwe na uhakika utakutana naye. Lakini kama umekuja hapa hauna uhakika, uwe na imani kabisa ya kwamba kama umejenga shauku ya kukutana na Mungu utakutana naye. Kama umejenga shauku ya kuponywa utaponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi tutakuwa na somo la siku ya leo. Somo la siku ya leo ikiwa ni mwezi huu wa pili, tarehe hii ya leo tarehe 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa wale tunaoandika, andika namna ya kushughulikia malango. Namna ya kushughulikia malango. Malango ina maana nyingi, lakini nakwenda kukupa maana mbili. Maana ya kwanza, nakupa neno maana ya malango kwa namna ya kimwili. Kwa namna ya kawaida tunapozungumzia malango, au tunaweza tukachukulia mfano mlango huu hapa au malango haya hapa. Malango ni sehemu inayomruhusu mtu kuingia au kutoka. Malango ni sehemu inayomruhusu mtu kuingia au kutoka. Sehemu yoyote ile ambayo una uwezo wa kuingia na kutoka tunaiita malango. Sehemu yoyote ile ambayo una uwezo ukaingia ndani ukatoka nje, hiyo sehemu tunaiita malango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna ya kiroho, malango ni mipaka inayomruhusu mtu kufanya jambo fulani au inalomkatalia mtu kufanya jambo fulani. Haleluya, watu wa Mungu. Malango kwa jinsi ya kiroho ni eneo ambalo linamruhusu mtu au mipaka ambayo imewekwa inamruhusu mtu kuipiga hatua kwa ajili ya jambo fulani au kupiga hatua kwa ajili ya vitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu kile cha Kutoka, kitabu kile cha Kutoka 14, kitabu cha Kutoka 14 na ule mstari wa 16. Kitabu cha Kutoka 14 na ule mlango wa 16. Neno la Mungu linasema, nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuikawanya, nao Waisraeli watapita katikati ya bahari katika nchi kavu.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya utumwa huko Misri wakielekea katika nchi ambayo wameahidiwa na Mungu. Neno la Mungu linasema ya kwamba walipofika sehemu wakakuta kuna mpaka ambao umefungwa kwa ajili yao wasiweze kupita, na huo mpaka ulikuwa ni bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kitu chochote ambacho kinakuzuilia kutopiga sehemu fulani, hayo yanaitwa malango. Wana wa Israeli waliahidiwa na Mungu kwenda nchi yao ya ahadi ambayo ilikuwa ni Kanaani, ambako huko wangeishi maisha mazuri, ambako huko wangeishi maisha ya furaha. Biblia inasema walipofika mahali wakakuta upo mpaka wa bahari ya Shamu, na huo mpaka wa bahari ya Shamu unawazuia wao kutokuvuka ng'ambo kuelekea kwenye nchi yao. Haleluya, watu wa Mungu. Kuna jambo moja nataka ujifunze mahali hapa. Kitu chochote ambacho kinakuzuilia usiende kwenye mafanikio yako, hicho kitu tunaita malango. Kwa hayo malango yalifungwa kwa ajili ya hao watu. Na tazama, hao watu wakatuma watu kwenda kurudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hizi habari kabla hujafika hapa mstari wa 16, neno la Mungu inasema Musa akatuma watu wakaangalie, maana walikuta kishindo, vumbi jingi linakuja. Kwenda kuchungulia kule, wanakuta ghafla Wamisri wanawafuata. Kuna magari, wapo na farasi, wapo na kila aina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wao mbele yao kuna mpaka ambao unawazuia wao kutokuvuka, na wao mbele yao hawana namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama naongea na mtu mahali hapa. Yamkini maisha yako unafanya biashara vizuri, au wewe umesoma kabisa na una vyeti ambavyo vitakupa ajira, lakini katika hivyo vyeti hakuna ajira, na umejitahidi kuomba kila namna, umejitahidi kuomba kwenye makampuni, umejitahidi kuomba kwenye shirika tofauti tofauti, na hakuna ajira. Ujue upo mlango ambao umezuilia usiendee kwenye ajira yako. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu inasema, nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na ukaigawanya, na ukagawanya, nao wana wa Israeli watapita bahari katikati ya nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi tatizo lako ni gumu kiasi gani, haijalishi umeomba kazi kwa muda mrefu kiasi gani, imadamu ni Mungu anasema, imadamu ni Mungu amekuweka na unaamini ya kwamba kupitia katika hii kazi nitafanikiwa, kupitia katika hiki kitu ninachokifanya nitafanikiwa. Neno la Mungu linasema akili zetu tofauti na akili za wanadamu, na zinapofika mwisho za kwetu, oh, yeye ndo zinapoanzia. Yamkini upo mtu mmoja mahali hapa, akili zako zimefika mwisho kwa juu ugonjwa ulio nao, kwa tatizo ulio nao. Sikia nikwambie, yupo Mungu ambaye anasema, oh, akili zetu zinapofika mwisho, yeye ndo zinapoanzia. Na siku ya leo ni maombi yako kwako, ni maombi yetu kwa Mungu. Malango yetu yaliyofungwa yatakwenda kufunguliwa. Kama Musa alinyosha fimbo yake akayapiga maji na wana wa Israeli wakavuka, na sisi siku ya leo tunao uhakika ya kwamba tutakwenda kuomba mahali hapa na tutavuka. Waliokosa ajira watakwenda kuomba, malango ya ajira yatafunguka. Haleluya, haleluya. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ulikuwa ni utangulizi. Lengo la somo hili ni kukujulisha. Kama unaandika, andika lengo la kwanza la somo ni kukujulisha namna malango yanaweza kuhusika 100% kwenye maisha yako au kwenye maisha yangu. Unaweza ukasema kwenye maisha yangu, kwa sababu Biblia tunaisoma Kama sisi kwanza. Unaposoma Biblia unajisoma wewe kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kukujulisha namna malango yanaweza kuhusika 100% kwenye maisha yako. Watu wa Mungu, upende kutambua jambo hili. Malango yoyote yaliyowekwa kwenye maisha yako, mipaka yoyote iliyowekwa kwenye maisha yako inahusika 100% kwa ajili ya hatima ya maisha ya kwako. Yamkini ni kazi ulionayo, yamkini ni biashara ulionayo, na huna tegemezi lingine, unategemea kwenye biashara yako. Mipaka inapokuwa imezuiliwa kwenye biashara yako, inakunyima kupiga hatua, uwe na uhakika inakwenda kuharibu maisha yako, inakwenda kuharibu hatima zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lengo la pili ni kukujulisha namna malango yanavyoweza yakazuia hatima yako, yanaweza yakazuia hatima yako. Ni kukujulisha kwamba malango yanaweza yakazuia hatima yako. Ilikuwa 2020, sio miaka 6 imepita. Haleluya, watu wa Mungu. Milango yangu ya kazi ilikuwa imefungwa. Nikupe ushuhuda, labda unaweza kwa kujenga kidogo. Milango yangu ya kazi ilikuwa imefungwa. Mimi nafanya kazi za ufundi, nafanya kazi za ufundi finishing na nini, lakini kila nikijitahidi kufanya kazi sipati matokeo. Kazi yangu sio kwamba ni mbaya, kazi yangu ni nzuri na najitahidi kufanya kwa uweledi kuliko wenzangu, lakini sioni mabosi wakinitafuta, sioni watu wakishawishika na kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yupo fundi mwenzangu ambaye yeye anapata sana zaidi ya kazi 2 3. Nikajaribu kumpiga tathmini, nikamfuata yule ndugu, nikasema hivi, wewe unafanyeje ndugu yangu? Mbona mimi sielewi? Najitahidi kufanya juu chini ili nifanye nipate kazi ambayo ni ya kwangu, siwezi. Akasema mimi ninao ushauri ambao utaweza kukusaidia uwe kama mimi na wewe unapata kazi. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli najua marafiki mnaotembea pamoja, hauwezi ukashindwa kuomba ushauri kwa mwenzio ukiona mwenzio anafanikiwa. Nikamfuata yule bwana akanielekeza, akasema, bwana, mimi nilienda mahali na nilipoenda mahali yule bwana alinipa kitu kama pembe ya mbuzi, ambayo hii pembe kila kukicha asubuhi ninaisemelezea maneno kwamba nataka nipate kazi, nataka milango yangu ya kazi ifunguke dakika hii. Na hapo hapo anapigiwa simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikajaribu kutathmini, hata neema ya ulokole haupo kipindi hicho 2020, wengine tumeokoka juzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikajaribu kuomba ushauri huo, akanipa ushauri huo. Nikajaribu kutathmini, nifanyeje? Ushauri ndio huo umeshatoka. Watu wa Mungu, sikia nikwambie, sio kila kitu unachoshauriwa ni kizuri. Ushauri mwingine unaweza ukaja ni mzuri, lakini unakwenda kukuangamiza. Ushauri mwingine unaweza ukaja ni mzuri sana, na kwa akili ya kawaida ukachukulia kirahisi ya kwamba kumbe ni kusemelezea tu kitu na kitu kinajibu, kumbe ni kufanya tu hivi na vitu vinajibu. Nikaona isiwe shida, nikatulia kwanza. Ulipoenda muda sana, yule jamaa akafika muda akawa kama mimi, naye hapati kazi, haoni matokeo kwenye kazi yake. Nikamuuliza, wewe ndugu, vipi? Mbona tuko wote sasa hivi, kuna shida gani? Akasema, ndugu yangu, licha ya kwamba nilikupa ushauri, kuna masharti nilipewa. Hayo masharti nilipovunja, sioni matokeo kwenye biashara yangu. Nimeamua niokoke, niwe mwimba nyimbo za Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule alienda kwa mganga akapewa pembe, sasa hivi anapiga nyimbo za Injili. Nikaona isiwe kesi. Mimi ni nani? Mimi ni nani, mtu wa Mungu? Sikia nikwambie jioni ya leo, kama pembe inaweza ikatoa matokeo, oh, Mungu wetu si zaidi ambaye tutaomba siku ya leo.
Milango yetu ya kazi itakwenda kufunguka, maisha yetu yatanyoka, imadamu tu tutafata sheria zake. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila ushauri ni mzuri, kuna ushauri utakwenda kukuangamiza. Sikia nikwambie, neno la Mungu ni maisha yetu. Kwa hiyo unapoishi katika maisha yako, unapoenda kumwomba Mungu, uwe na uhakika. Kama yule pembe ilimpa matokeo, sisi sio zaidi watu wa Mungu, si ni zaidi? Hebu leo tuombe, tuombe kwa imani sana, malango yaliyofungwa yakafunguliwe kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Kama pembe ilimpa matokeo, na sisi siku ya leo Mungu wetu tunakwenda kumsihi na anatupa matokeo in Jesus name. Haleluya, haleluya. Kama unanielewa punga namna hii kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Jesus. Mambo, andika mambo ya kufahamu juu ya malango yangu. Mambo ya kufahamu juu ya malengo yangu, juu ya malango yangu. Jesus. Jambo la kwanza, malango yanaweza yakafungwa kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Malango yanaweza yakafunga. Kwenye blanketi andika kwa ajili ya mtu. Mtu si ndo wewe jamani? Malango yanaweza yakafunga kwa ajili ya mtu. Andika kitabu cha Isaya. Isaya 60. Na kwenda taratibu ili tuwe pamoja watu wa Mungu. Isaya 60 na ule mstari wa 11. Maandiko yanasema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Kuna password moja iko mahali hapa, natamani kila mtu atambue. Kuna kodi moja iko kwenye mahali hapa, natamani kila mtu ajue. Neno la Mungu linasema kwamba malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri. Kumbe neno utajiri lipo katika malango ya mtu, na tumesema kwamba malango yanaweza yakafungwa. Nimesema kwamba malango ya mtu yanaweza yakafungwa. Kama Isaya 60:11 inasema malango yako yatakuwa wazi, yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Kwa hiyo kuna mahali hautaonekana kwa sababu malango yako yamefungwa. Yamkini wewe ni mfanyabiashara, na mahali unapofanya biashara wapo wengi unaofanya nao, na biashara yako yamkini una material nzuri hata wao. Maana neno utajiri, mtu hapati tu utajiri, kuna mahali lazima malango yako yawe wazi. Sikia nikwambie kitu kimoja, watu wote ambao unawaona wenye pesa, iko nguvu wanayo, yapo malango yao ambayo hayajafunga, na ndio maana unaona kila atakachokifanya kinafanikiwa. Ni kwa sababu gani? Malango yake yako wazi, nyota yake inaonekana, kila atakachogusa kinaonekana, kila atakachofanya kinaonekana. Ina maana kwamba rohoni kwake malango yake yako wazi. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo ili upate utajiri, usiseme mbona wewe huna utajiri. Utajiri mimi ninao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Hivi tunafundishana, hii ni password sasa. Hauwezi ukaingia hapa, hauwezi ukapata utajiri pasipo kuchora hii password. Hii password inasema malango yako yakiwa wazi ndipo utapopata utajiri. Kumbe biashara zetu zinapoonekana ndipo watu ambapo watakuja Kutuletea utajiri. Kumbe kazi zetu zinapoonekana ndipo watu watakuja kututetea utajiri. Kazi zetu kama hazionekani, huwe na uhakika ya kwamba huwezi ukapata utajiri. Kwa sababu gani? Malango yako ya hiyo biashara yamefungwa. Ina maana hayaonekani, yamewekewa mipaka, yamewekewa hatua fulani. Na ndio maana wapo wengi ambao wanajitahidi kupambana usiku na mchana. Sikia nikwambie kitu, sio kila masikini afanyi kazi. Walikuwepo Petro na Yohana ambao walikesha usiku kucha, lakini hawakupata kitu, licha kwamba walikuwa wanafanya kazi. Malango yao ya uvuvi wao walikuwa umefungwa. Walipoenda mbele za Mungu, walipokutana na Yesu, Yesu akawafungulia malango yao. Waliporusha jarifa kwenye bahari, wakapata samaki wengi. Na sisi siku ya leo tunakwenda kumwambia Bwana, malango yetu yaliyoko rohoni yatafunguliwa na utajiri tutakuwa nao. Haleluya, watu wa Mungu. Sijui kama naongea na mtu mahali hapa. Watu hawafanikiwi kimwili kwanza, mtu wa Mungu, wanafanikiwa rohoni. Ndio maana nimekupa mfano. Yule bwana alikuwa na pembe, anaisemelezea, milango inafunguka. Kwa hiyo uwe na uhakika, kama wewe hauombi, hauna nguvu yoyote, uwe na uhakika huwezi ukapata utajiri. Watu wengi wanatafuta, lakini wanatafutia watu. Watu wengi wanahangaika usiku na mchana, lakini wanahangaikia watu kwa sababu malango yao yamefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nimesema kwamba malango yako yanaweza yakafungwa. Andika hapo chini Romani 1. Hiyo Romani 1 ni kwamba hutaona watu wakija kwako kukuletea huo utajiri. Romani 1 nimesema kwamba hutaona watu wakiweza kukuletea utajiri. Watu wanaleta utajiri kwa namna gani? Isaya amesema 11 ya kwamba wapo watu ambao watakuletea utajiri. Kwa hiyo kwenye kazi ulio nayo, kama malango yako yamefungwa, unaweza ukawa unapima hata saa hii. Je, biashara nilionayo hivi watu wanakuja kuniletea utajiri? Au kila mwaka nipo kiwango kile kile? Au kila mwezi niko pale pale? Au kila wiki niko pale pale? Ukiona kwa namna hiyo, maana neno la Mungu inasema, ukisoma Yohana anasema mtafanikiwa rohoni na mwilini. Kwa hiyo kila unapofanya kitu lazima upige hatua. Ukiona duka lako unauza mauzo yale yale, hausogei mbele, ujue ya kwamba kuna mahali umewekewa mipaka ya malango ya kwako. Kuna mahali umewekewa mipaka ya malango ya kwako. Ndio maana kila wiki mauzo yanalingana, au kila siku mauzo yanalingana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kipindi nilikuwa sijawahi shika kasi ya milioni 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kujitolea mfano mimi ili tuende kwenda pamoja, ili uweze kuelewa, nikupe uhalisia kabisa wa maisha. Kuna kipindi nilikuwa naishia kushika tenda za laki, 200,000, 300,000. Nilikuwa sijawahi sikia tenda za milioni 1. Nilipoingia kumuuliza Bwana, hii inakuaje? Inawezekanaje mtu ambaye hamjui Mungu anashika tenda ya shule, anashika tenda ya kampuni, lakini mimi ambaye kila siku napiga goti ninakuomba Mungu, kwa nini mimi? Akasema kuna mahali malango yako yameziba. Kuna watu ambao hawaji kukuletea utajiri kwa sababu ya mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna mistari imechorwa ya kwamba huyu mtu ataishia kuuza 500,000, ataishia kuuza 50,000, ataishia kuuza laki, hatapiga hatua mahali hapo. Kwa hiyo kila ukijitahidi, kila ukikaribisha wateja, hauoni mafanikio. Unaona ni yale yale. Umeona unauza laki wiki nzima, unaona unauza laki. Uwe na uhakika rohoni kuna namna malango ya kwako yamefungwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Si ni maombi yetu siku ya leo, watu wa Mungu, tutakwenda kumwambia Mungu yale malango ambayo, ile mistari iliyochorwa, wale watu waliositishwa kwa ajili ya kutuletea utajiri. Sikia nikwambie, sio kila mtu ambaye anakuja kuulizia bidhaa dukani kwako hana mpango wa kununua. Hapana, hata wewe ni shahidi. Kuna maduka umeingia, umeulizia kwamba hicho shingapi na ukununua ukaondoka. Yapo malango kwenye hilo duka yamefungwa, hayajakuruhusu wewe kwamba ununue hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali hatua zetu zimewekewa mipaka. Kuna mahali hatua za maisha yetu zimewekewa mipaka. Hautaona watu wakiingia. Ni maombi yetu siku ya leo, ile mistari waliocholea wateja wetu, ile mistari waliocholea zile fursa zetu, wao watakwenda kuachia, kwa sababu yuko Bwana ambaye tutakwenda kumwambia mahali hapa, na atatupa matokeo na atatufungulia malango ya kwetu. Watu wa Mungu, haleluya, haleluya, haleluya. Sijui kama unanielewa, sijui kama unanielewa. Andika Romani 2, hutaona fursa utajiri. Andika hutaona fursa. Nimesema Romani 1, hutaona watu wakikuletea utajiri. Na katika watu, kila unayemuona ni mtu ambaye ni wa muhimu sana kwenye maisha yako. Ukiona unaomba, huombi watu waje kwako kukuletea utajiri, ujue hapo umefeli. Kwa sababu mtu hapati tu utajiri bila watu. Watu ndo wanaweza wakaruhusu upate fedha, na watu wanaweza wakaruhusu ukose fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Romani 2 nimesema hutaona fursa. Dalili za malango kufungwa, hutaona fursa. Ninazungumza na mtu ambaye ulikuwa unaona watu tofauti tofauti wanakuja kwako, wanakupa kazi, wanakushirikisha namna fulani ambayo inaweza ikakuwezesha kimaisha, inaweza ikakupa mkate wako wa kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sisi mafundi tunaita deiwaka. Ukiona kuna mahali umetulia, hakuna hata deiwaka moja, hakuna mtu hata kukupigia simu ya kwamba ndugu, vipi leo tunakula wapi? Vipi leo chukua hii tenda? Vipi leo tunaenda wapi? Vipi leo tunaenda wapi ili tuweze kupata chochote? Ujue kwamba malango yako yamefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu hapati tu fedha, mtu anasababishwa na watu ili waweze kumletea fedha. Na ndio maana anasema kwamba nitaagiza wafalme waweze kukuletea utajiri. Wafalme ni watu, wafalme ni mabosi ambao unawajua wana hela. Wafalme ni watu ambao wamekutangulia kwenye maisha yako. Wafalme ni watu ambao watakupa fursa ya kuinuka kwako, watakupa fursa ya kazi yako. Yamkini wewe ni kweli umesoma, ni kweli umesoma na vyeti vyako vinaonyesha kabisa kwamba hivi vyeti nilivyo navyo ninafaa kabisa ya kwamba nimeachiliwa, lakini fursa hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Fursa za ajira hamna. Sio kusudi la Mungu, watu wa Mungu, kumuona mtu anateseka. Kusudi la Mungu ni kumuona kila mtu anafurahia wokovu. Kinachosababishwa ni milango yetu ya rohoni kufungwa. Ikifungwa milango ya rohoni, uwe na uhakika huwezi kupata matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wetu unaendelea sana. Jambo la pili, malango yanaweza yakafungwa kwa ajili ya mtu. Malango yanaweza yakafungwa kwa ajili ya mtu. Andika Romani 1, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kazi. Andika kwa ajili ya familia. Hayo mambo mengine tutajifunza siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema malango yanaweza yakafungwa kwa ajili ya mtu. Fungua kitabu kile cha Yoshua. Kitabu cha Yoshua. Yoshua 6 na ule mstari wa kwanza.
Yoshua 6 na ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Namba 2 anasema, Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtazunguka mji huu watu wote wa vita, ukizunguka mji huu mara moja. Fanya hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu inasema, basi Yeriko ilikuwa imefungwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Twende taratibu utanielewa. Anasema Yeriko, mji wa Yeriko ulifungwa kwa sababu ya watu fulani, kwa sababu ya wana wa Israeli tu. Kwa maana hiyo kwamba watu wengine walikuwa na uwezo wa kuingia, watu wengine walikuwa na uwezo wa kutoka. Mtu anaweza akatoka mbali akaja hapa Mlowo akafanya biashara zake akapiga hela na akaondoka alikotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza akatoka mbali na wewe unamuona kabisa huyu mtu ametoka mbali akaja hapa Mlowo akafanya biashara na akapiga hela akaondoka. Lakini wewe mtu wa Mlowo unabaki unashangaa, imekueje, imekueje? Unabaki unaulizana kwa sababu gani? Mji ulifungwa kwa ajili ya mtu. Nimesema kwamba malango yanaweza yakafungwa kwa ajili ya mtu. Malango yako ya kazi yanaweza yakafungwa kwa ajili yako. We mwenyewe ni shahidi kwenye familia yako. Unaona ni kaka au mdogo wako anapiga hatua za kimaisha, lakini wewe huoni matokeo. Anapiga hatua za kiuchumi, lakini wewe huoni matokeo. Ina maana kwamba kuna mahali unaweza ukafungwa kwa ajili ya kitu fulani. Mafanikio yako yanaweza yakafungwa kwa ajili ya kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Au niseme hivi, hawa watu wengine walikuwa na uwezo wa kuingia na kutoka, lakini kasoro wao tu. Unasikia labda biashara fulani inalipa na kila anayeingia kwenye hiyo biashara anapiga hela. Unasikia labda fursa fulani imetokea sehemu fulani na kila mtu anayejiunga na hiyo fursa anafanikiwa. Lakini kwa nini kwako? Kwa nini wewe ufanikiwi? Kwa nini wewe upige hatua? Umejitahidi kufanya hii kazi, umejitahidi kubadilisha hata mfumo mwingine, umejitahidi kwenda hata sehemu nyingine, labda nijaribu na kazi hii, labda nijaribu kuuza hivi, lakini hujaona matokeo. Sikia nikwambie, kuna mahali malango yako yamefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yetu jioni ya leo, kila malango yaliyofungwa lazima yatuachie. Yamkini upo ugonjwa ambao umefunguliwa kwa ajili yako, watu wengine haujawahi sikia, lakini wewe tu. Kwa nini wewe tu mguu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini wewe tu pressure? Hebu sema ni, kwa nini mimi tu? Sema kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi tu? Kwa nini tunaona watu wanafanikiwa? Kwa nini sisi tu? Mimi nachukia jamani umasikini. Kwa nini sisi tuliookoka tu? Hebu siku ya leo tubebe hii hasira, twende mbele za Bwana. Waliofunga milango yetu wakaiachie, walioruhusu magonjwa, oh, siku ya leo wanakwenda kutuachia, iwe wanataka au hawatake. Oh, siku ya leo lazima lazima. Rapa shakataya. Sijajua wewe, lakini mi maisha ya kiumasikini jamani yananiuzi, nayachukia, siyataki kabisa. Kwa nini sisi tunaye Mungu? Labda nikupe hili litakusaidia. Kuna jamaa mmoja Nilikuwa nimetoka saiti, navotembea siku ile nakumbuka nilikuwa nimefanya sana kazi. Nikajaribu kumwomba, tunakaa naye ni jirani yangu kwenye nakaa kule. Nikajaribu kumwomba lifti, ndugu naomba lifti. Akasema, sasa wewe mtumishi unatembeje chini? Mungu unaye na bado unateseka, unatembea chini. Unajua kuna vitu ambavyo mtu anaweza kaongea akachukulia kawaida, lakini wewe ambaye unapokea hilo jambo, kuna namna uchungu na kushika, kuna namna hasira sina kushika. Mimi Mungu ninaye na ninanena kabisa, asema kwamba huyo Mungu ulionaye hakusikii, haoni kwamba unatembea chini, haoni kwamba unateseka, haoni kwamba unaenda Kalasha kwa mguu, unaenda kufanya kazi na unarudi kwa mguu. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hasira ilinishika, nikasema haiwezekani, mimi namtumikia Bwana. Oh, wewe una pikipiki. Oh, sikia nikwambie, na mimi wiki hii haiishe, lazima ninunue usafiri. Oh, maneno yako niliyakumbuka yamenitia hasira. Nikuambukize hii hasira, mtu wa Mungu. Hatuwezi tukatukanwa na watu ambao hawajaokoka. Oh, Daudi anasema wewe ambaye haujatahiriwa na kupiga kwa jina la Bwana. Haleluya, haleluya. Sijajua wewe unajisikiaje maisha ulionayo. Yamkini uko katika hicho kiwango, lakini Mungu anabariki watu. Natamani hizo baraka ambazo tunasikia kwa watu kwamba Mungu amewabariki, wamefanya hiki na kile. Kwa nini sisi tu kila siku, kila mwaka nina mpango wa kujenga? Kila mwaka huu ni mwaka ni wangu. Utakuwa lini wa kwetu, watu wa Mungu? Hebu siku ya leo tukaombe mbele za Bwana, huu mwaka usiishe. We mwenye mipango mingi, ikafanikiwe kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu ikafanikiwe. Ni maombi yangu kwa Mungu. Oh, ukafanikiwe, ukafanikiwe. Karabashakataya, tukafanikiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wetu umeisha, lakini nipende kukupa jambo la mwisho. Jambo la mwisho, tukaombe. Najaribu kukuambukiza hizi hasira, labda tutavuka moto wa Mungu. Hebu chukua, wewe ndio umewakilisha familia yako, wewe ndio unawakilisha, yani ukoo wako wewe ndio umeubeba. Sasa Mungu amekuruhusu, amesema siku ya leo ombea ndugu zako, ombea kila namna. Hebu chukua uchungu, wewe ndio kuhani siku ya leo. Hebu chukua huo uchungu ya kwamba utaenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tutasimamia hiyo hiyo Isaya 60 na ule mstari wa 11. Anasema malango yetu yatakuwa wazi daima. Tumwambie Bwana, malango yetu yatakuwa wazi daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame watu wa Mungu. Tusimame watu wa Mungu. Yes. Nadhani ulikuwa pamoja nami tangia nimeanza kufundisha. Nimeongea habari za malango. Yamkini yapo kuna mahali ambapo neno la Bwana limekugusa na unajisikia kabisa mzigo wa kuomba kwa ajili ya hilo jambo. Tutakwenda kuomba toba kwa ajili ya malango yetu. Malango yanaweza yakafungwa. Malango ya mtu yanaweza akafungwa kwa ajili ya uzembe wake mwenyewe. Jambo la kwanza, kuto kuyaombea. Ambavyo uombei kazi yako, uombei uchumi wako, uombei ndoa yako, uombei kila namna. Yamkini unaona kila mahali unakosana na mke wako, ndani hakuna amani. Ujue kuna malango yako ya ndoa yamefungwa. Lakini siku ya leo Mungu anatukumbusha kwamba kuna mahali malango yetu yatakuwa wazi.
Tutaenda kuomba toba kwa ajili ya malango yetu. Tuomba toba, tumwambia Mungu atusamehe. Yamkini kuna mahali hatukufanikiwa kwa sababu hatukuomba. Tuombe rehema za Bwana zikawe pamoja nasi. Tukisha kuomba hivyo, tutaongozwa na Roho Mtakatifu, tutajua cha kufanya. Yes. Sema e Baba. Sema e Baba. Unaweza ukanyosha mkono wako juu, ishara ya kusalenda mbele za Bwana. Ukijisikia kupiga magoti, ukijisikia kufanya chochote mbele za Mungu, sio mbele yangu, mimi sina chochote mbele zako, lakini Mungu ana haja ya kusema na wewe siku ya leo. Sema e Baba, niko mbele zako, ninaomba damu yako, ninaomba damu yako ioshe kabisa malango yangu, malango yangu, malango yangu ya kiuchumi, malango yangu ya ndoa. Ninaomba toba. Umesema katika neno lako, kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, hapakuweko na ondoleo la dhambi pasipo damu. Ninaomba damu yako ioshe kabisa malango yangu, yakawe wazi, yakawe wazi katika jina la Yesu. Ninatubu e Bwana kwa ajili ya yoyote aliyefunga malango yangu, aliyefunga malango yangu, aliyefunga malango ya kiuchumi. Ninaomba toba, ninaomba unitakase. Takasa duka langu, takasa ndoa yangu. Kila mmoja aombe, mwambie Bwana, ninaomba toba kwa ajili ya malango yangu ya ndoa, kwa ajili ya malango yangu ya kiuchumi. Ninaomba toba kwa ajili ya biashara ninayo nayo, kwa ajili ya wazo ambalo lililo nalo. Ninaomba toba Bwana, rehema zako zikawe pamoja nami. Omba, omba mtu wa Mungu, omba kama kuhani siku ya leo. Mwambie Bwana samehe, mwambie Bwana takasa, takasa malango yangu ya kazi, takasa malango yangu ya afya. Oh, afya yangu ikawe njema katika damu ya Yesu. Omba toba, omba toba, omba toba. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inatutakasa, inatakasa, inatakasa. Itakase afya yako. Uliye mgonjwa, omba toba, mwambie Bwana, nitakase ugonjwa nilio nao, nitakase afya yangu. Takasa wiki hii, takasa tarehe ya kesho ninapoingia kwenye biashara. Ninaomba toba. Rapa papa rikashakataya rebo sakatayabo. Omba, omba kwa ajili ya ndoa yako, mwambie Mungu, ninaomba utakaso, ninaomba toba siku ya leo, ninatubu, ninatubu. Sijasikia ukiomba. Omba, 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 omba. Ipo neema ya Bwana inaachiliwa kwako. Utakaso, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Amen, amen, amen. Twende tukamwambie Mungu, kila yoyote aliyekaa kwenye malango yangu, ulinzi wa kipepo, kila roho za giza, ushirikina, mamlaka yoyote ambayo imezuia malango ya utajiri, malango ya kufanikiwa, siku ya leo ikavunjike. Hapa upate hasira mtu wa Mungu. Wapo watu ambao wamesimama wanakuminya usiku na mchana ili siweze kufanikiwa, lakini siku ya leo tumepata neema mbele za Bwana. Tukamwambie hao wachawi, hao warosi, omba twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai, watoto wako Bwana tuko mbele zako. Tazama Bwana, malango yetu ya kazi yamefungwa, malango yetu ya biashara yamefungwa. Kila aliyehusika, ulinzi wa kipepo, ushirikina, uchawi, toka, achia, achia malango, achia biashara yangu, achia kazi yangu. Omba, omba, omba.
Sijaona ukiomba. Inua kiwango, inua kiwango. Hao watesi, hao wachawi, washirikina, warozi waliohusika kwenye biashara yako, kwenye duka lako. Oh, jioni ya leo, jioni ya leo, wakaachie, wakaachie walioshika afya yako. Wewe ambaye ni mgonjwa, waliyeshika afya yako siku ya leo, wakaachie, wakaachie, achia, achia, achia biashara, achia biashara. Omba, omba. Rapapapa rikashakataya rabasiketerebosa rikokorobosa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, angusha uchawi, angusha, angusha kila watesi waliokamata kazi yako, fursa yako. Umesoma na una kazi. Oh, jioni ya leo wakaachie, wakaachie, wakaachie kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia kazi yangu, achia kazi yangu, achia familia, achia hii ndoa katika jina la Yesu.